Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetia saini mikataba miwili ya mkopo wa shilingi bilioni 589 na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Kabingo, Kakonko, Kasulu na Manyovu mkoani Kigoma yenye urefu wa kilomita 260. Akizungumza wakati wa kuweka saini mikataba hiyo Jumanne 5 Machi 2019 jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James amesema mradi huo utawaondolea adha ya usafiri ya muda mrefu wakazi wa Kigoma.
Sekta inahitaji enabler infrastructure kama hizi ili wavutie wawekezaji kule, lazima uwe na miundombinu inayoeleweka. Kwa hiyo barabara hii ikishajengwa kwa kiwango cha lami, tuna imani private sector watachangamkia fursa hizi. Na kikubwa kabisa ni ile wanaita wide economic benefit, ni faida zingine ambazo sasa huwezi kuziona haraka haraka, lakini hizi na zenyewe zitakuwepo. Mradi huu ukishakamilika, Kigoma itakuwa imeunganishwa kwa barabara ya lami. Hakutakuwa na mkoa sasa nchi hii ambao hujaunganishwa kwa barabara ya lami. Kwa hiyo haya kwetu sisi kama serikali ni mafanikio makubwa sana kwa mradi huu kuweza kutekelezwa kwa wakati kama huu. Lakini tunashukuru sana African Development Bank walipotuona na hali yetu ya kuhangaika hii, wamekuja kutusaidia. Huu ni msaada mkubwa wa kihistoria kwa nchi yetu. Kwa hiyo barabara hii imepata hela moja kwa moja kutoka African Development Bank kwa mkopo wenye masharti nafuu.
Amesema mbali na kuleta maendeleo ya kiuchumi, pia utekelezaji wa mradi huo utapunguza adha ya usafiri na gharama za utengenezaji wa magari na kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii.
Amini ajali zitapungua, japokuwa imekuwa ni tofauti na inavyo kitaalamu kwamba tunapojenga barabara kwa kiwango cha lami ajali ndio zinashuti. Hizo ni negligence na watu kutozingatia sheria, lakini kitaalamu ni kuwa ajali zinatakiwa zipungue na ajali zitapungua. Faida zingine ambazo sasa kiuchumi wanasema kuziquantify in monetary terms, yani kwa maana ya fedha, kama nilivyosema zile zingine ni zile social benefit, yani mtu ataitumia barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda kutafuta huduma za afya, elimu na vitu vingine, social benefit.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Alexi Mubiru amesema benki hiyo itaendelea kuchangia shughuli za maendeleo kwa Tanzania na kwamba imeguswa na hali ya changamoto ya usafiri mkoani Kigoma, ndiyo maana ikatoa fedha hizo. Utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa barabara hiyo ni sehemu ya mkakati wa serikali ya awamu ya 5 ambao unalenga kuimarisha miundombinu ya usafiri ili kuchochea kasi ya maendeleo ya uchumi wa viwanda na jamii kwa ujumla.